Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Haleluya! Yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kinachofunua juu ya uwepo wa Mungu ni uumbaji wa asili, na neno la Mungu linasema uumbaji unafunua ya kwamba Mungu yupo na inatufanya tusiwe na watu tukose udhuru, yaani watu wasiwe na udhuru, kwa sababu uumbaji unadhihirisha kwamba kuna Mungu. Kipengele cha pili ambacho kinafunua juu ya uwepo wa Mungu ni maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu. Na kipengele hiki tutajifunza kwa kina jinsi ambavyo kinafunua habari za uwepo wa Mungu. Katika kitabu cha Yohana 5 mstari ule wa 39, neno la Mungu linasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Haleluya! Kwa hiyo hiki ni kipengele cha pili kinachofunua habari za uwepo wa Mungu, yaani maandiko matakatifu. Twende pamoja msikilizaji. Tumesema kipengele cha kwanza kinachofunua habari ya uwepo wa Mungu ni uumbaji, uumbaji wa asili, milima, anga, misitu, wanadamu wenyewe ni udhihirisho ya kwamba Mungu yupo, kwa sababu ni Mungu stadi aliyeumba na kutengeneza vitu hivi. Lakini kipengele cha pili tumesema ni maandiko matakatifu. Biblia inafunua ya kwamba Mungu yupo. Na hivyo msikilizaji, hata kama uko kitandani wakati huu unaumwa, nataka nikutie moyo, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yupo na anafahamu changamoto unayopitia. Hata kama kuna mtu fulani alikusaliti, kuna watu fulani wanakuletea ugomvi, mwingine alichukua mke wako, mwingine alichukua mme wako, nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu yupo, na Mungu yupo amejifunua kupitia uumbaji. Mungu yupo amejifunua kupitia neno lake takatifu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 40, Isaya sura ya 40, tunapoangalia kipengele hiki cha ufunuo wa Mungu kwa njia ya neno lake takatifu, neno linasema maneno haya. Isaya 40 mstari ule wa 25, nitasoma mpaka mstari wa 26. Isaya 40 mstari wa 25 mpaka 26. Neno la Mungu linasema maneno haya. Isaya 40 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa kuwa ujinga. Okay, katika kitabu kile cha Isaya sura ya 40 mstari wa 25, neno la Mungu linasema maneno haya: mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Hilo ni swali Mungu anauliza, asema yeye aliye mtakatifu. Fungu la 26, inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Neno la Mungu linasema mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Mungu anauliza swali hilo. Hakuna mtu anayeweza kufanana na Mungu. Biblia inafunua Mungu yupo na sifa zake zimedhihirishwa, na kipengele hiki kinatuongoza katika kufahamu sifa zake, maana anasema mtanifananisha na nani? Hakuna mtu, hakuna kiumbe yeyote ambaye anaweza kufanana na huyu Mungu. Na hivyo nikukaribishe katika somo hili, tunapoangalia habari za uwepo wa Mungu, tuangalie sifa hizi muhimu zinazomfunua Mungu na zinazodhihirisha kwamba Mungu hawezi kufananishwa na yeyote. Sifa yake ya kwanza, Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele. Katika kitabu cha Zaburi 90 na mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema hivi: kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Haleluya! Mungu ni wa milele, maana yake hana mwanzo wala hana mwisho. Zaburi 1 fungu la 8, sorry, Ufunuo 1 fungu la 8 anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako na atakayekuwako, Mwenyezi. Kwa hiyo Mungu ni wa milele. Hii ni sifa yake ya kwanza ambayo hawezi kufananishwa na kiumbe yeyote. Yeye ni Mungu wa milele, na hii sifa yake pekee inatupatia nguvu ya kuweza kumwamini hata katika changamoto tunazopitia, kwa sababu Mungu yupo, yeye ni wa milele. Lakini sifa yake ya pili, Mungu ana uwezo wote. Mungu ana uwezo wote. Ayubu 42 mstari ule wa pili. Ayubu 42 mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema hivi: najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuirika. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Nataka nikutie moyo, Mungu yupo na Mungu anaweza kufanya mambo yote, kwa sababu yeye amefunuliwa, hawezi kufananishwa na kiumbe yoyote wala na mtu yeyote. Luka 1 fungu la 37, Luka 1 fungu lile 37 linafunua hivi kwa habari ya sifa yake hii ya kuwa na uwezo wa kufanya mambo yote. Anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya! Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hii ni sifa yake ya pili ya muhimu ambayo jioni ya leo, ambayo wakati huu tunajifunza kuhusu Mungu huyu wa thamani, ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Sifa yake ya tatu, Mungu anajua yote. Mungu anajua mambo yote. Mungu anajua mambo yote. Ayubu 37 fungu la 16. Ayubu 37 fungu lile la 16, neno la Mungu linasema, je, wajua jinsi mawingu yalivyowekwa sawasawa, hizo kazi za ajabu za huyo mkamilifu katika maarifa? Yohana wa kwanza 3 fungu la 20 anakazia ukweli huu ya kwamba naye anajua yote. Mungu anajua yote. Ikupatie nguvu tu ya kusonga mbele, tumaini katika changamoto, ya kwamba wewe unapopitia changamoto, Mungu anajua changamoto unayopitia. Ni wakati wa muda tu, muda wake hatakuondoa katika changamoto hiyo. Yeye anajua mambo yote. Hiyo ni sifa yake ya msingi ambayo unapaswa uifahamu pia, mpendwa msikilizaji. Lakini sifa yake ya tatu, Mungu yuko kila mahali. Mungu yuko kila mahali. Zaburi 139 na mstari wa 7 na wa 9, mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningepanda kuzimu, kitanda changu, wewe uko. Mungu yuko kila mahali. Huwezi kwenda mahali ukasema nijifiche Mungu asinione. Mungu anafahamu kila kitu. Mungu yuko kila mahali, anaona, jicho lake liko kila mahali. Ukisoma Mithali 15 fungu la 4 anasema, tazama jicho la Bwana liko kila mahali, akimwangalia mwema na mbaya. Kwa hiyo Mungu yuko kila mahali. Hii ni sifa yake ya msingi ambayo unapaswa uifahamu, mpendwa msikilizaji. Mungu yuko kila mahali. Sifa nyingine, Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Vitu vyote katika dunia hii na hata mbinguni ni mali ya Mungu. Katika Zaburi sura 24 mstari wa kwanza neno la Bwana linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Mungu anamiliki nchi na vyote vijazavyo. Mungu anamiliki dunia hii. Mungu anamiliki mbingu, maana neno linasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nataka nikutie moyo mpendwa msikilizaji, ikiwa unapitia changamoto katika maisha haya, liko tumaini katika changamoto. Liko tumaini katika changamoto katika ulimwengu huu. Kama unapitia magumu, kama unakosa baadhi ya vitu fulani, mtegemee Mungu. Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Katika Zaburi 50 fungu lile la kwanza, Biblia inasema Mungu amenena. Ukiluka fungu la 10 anasema, maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu Navyo viujazavyo. Haleluya! Msikilizaji, napenda nikutie moyo ya kwamba Mungu ni mmiliki wa vyote hivi. Anasema hayawani wote ni mali yangu, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sifa hizi tulizojifunza siku ya leo zinadhihirisha upekee wa huyu Mungu na zinatupatia nguvu ya kuwa na tumaini kwake, zinatupatia uwezo wa kusonga mbele hata kama kuna mambo yanatufanya tukate tamaa, mambo yanatufanya tuweze kusikia upweke, mambo yanatufanya tuweze kusikia sisi ni watu wa hali ya chini. Sifa hizi za Mungu zinadhihirisha kwamba yeye ni Mungu anayejali, yeye ni Mungu aliye pamoja nasi, yeye ni Mungu aliye karibu, yeye ni Mungu ambaye anamiliki vitu vyote. Kwa hiyo zinatupatia nguvu ya kusonga mbele. Katika mikutano hii, mpendwa msikilizaji, tutajifunza mafundisho mazuri ambayo yanatufunulia Mungu ambaye ana sifa ambazo haziwezi kufananishwa na kiumbe mwingine yeyote. Na sifa hizi zinatupatia kusonga mbele na kumtumaini yeye. Tumejifunza yeye ni Mungu wa milele, yeye ana uwezo wote, yeye anajua yote, yeye yuko kila mahali. Lakini tumejifunza yeye ni mmiliki wa vitu vyote. Mungu akubariki sana. Na tunapohitimisha mikutano yetu siku ya leo, tunapohitimisha vipindi vyetu siku ya leo, ni kuarike tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwamba neema yako imedumu kuwa pamoja nasi. Bariki msikilizaji popote alipo, mpatie tumaini ya kwamba Mungu yupo kwa ajili yake. Mpatie nguvu ya kusonga mbele na neema yako ikazidi kuwa pamoja naye. Asante kwa kuwa umesikia. Tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mpendwa msikilizaji, haya ni mawasiliano ya simu. Ikiwa una swali, ukiwa una jambo unahitaji maombi, namba ni 0677 048065, 0677 048065. Mungu akubariki sana.